Nilikuwa mnene sana, nilikuwa na kilo 88, 88 kgs. Mi mwenyewe nilikuwa bonge sana, na iliniletea maradhi kama thyroid, iliniletea maradhi kama shida za period, iliniletea maradhi kama unajua, nilikuwa na mtoto mdogo, lakini malezi ya mama alikuwa hapati kwa sababu mama yenyewe hana nguvu.
Fatema Juma ni mwanamke ambaye amekuwa wa tofauti na jamii yake kutokana na kuwafundisha watu kupunguza miili yao kwa kuwapa ushauri wa lishe pamoja na kuwafundisha mazoezi ili kuwa na uzito ulio sawa. Mara nyingi jamii imeshuhudia kuwaona wataalamu na wakufunzi wa mazoezi ni wanaume pekee, lakini imekuwa tofauti kwake. Sasa amekuwa ni mfano wa kuigwa na watu wanaomzunguka. Haikuwa rahisi kwake kukubalika na jamii yake kutokana na kazi hii anayoifanya.
Mwanamke kuwa na watrain wanaume, oh my God. Yani more than support, I think I received a lot of hate. Yani watu walikuwa wananichukia sana, kwa nini unajua wanaume wote na watrain, mimi wananiona kama mtaalamu, wananiheshimu kama mwalimu yao.
Kama unavyofahamu, katika jamii nyingi ni vigumu kukubaliana na harakati za kimabadiliko zinazofanywa na wanawake kwenye jamii. Hilo pia limechagiza jitihada za Fatema katika kuhakikisha anafikia malengo yake. Mtaalamu huyu wa lishe anasema mapambano yake yameelekeza katika afya ya jamii ambayo kwa sasa inakabiliwa na changamoto ya uzito uliopitiliza inayosababisha kuzorotesha afya ya wengi na hivyo kuchagiza nguvu kazi ya taifa.
Ukitaka kubadilika, hata hatuwezi kubadilisha dunia kwenye siku moja, tunaweza je? Hatuwezi. Ni vile vile body yetu pia ina take time, kwa sababu hujanenepa kwenye one month, umenenepa kwenye 1-2 years. Na vile vile kukonda pia ujipe 1-2 years. Mimi nimetumia miezi 8, lakini kwa consistency nimefanya lishe yangu nijirekebishe, lakini kwa full life.
Kutokana na kazi hii, Fatema amekuwa kivutio kwa wanawake na wasichana na hata amekuwa ni sehemu ya wengine kupata ajira kutokana na kuwafundisha watu jinsi ya kufanya mazoezi yaliyo sahihi katika kuweka mwili sawa.
Kukutana na yeye pia kumeniongezea vitu vingi, kumeniongezea ujuzi mwingi mpaka hivi leo nilipofika naweza kufanya vitu vingi kupitia yeye. Hiko ndo kitu ambacho najivunia kufika kwenye kuwa pamoja naye.
Kazi yake imeanza kuleta mafanikio kwenye jamii yake kutokana na wale wanaopokea mafunzo kuanza kuelewa na kutekeleza kwa vitendo elimu wanayoipata kwa shujaa huyu.
Nimeanza na kilo 115, sasa hivi nimefika kilo 80, 78. Nimetumia njia hii kwa sababu kiafya inanipa nguvu, strength, naweza kufanya kazi zangu kiurahisi na kiakili pia niko sharp.
Kwa hiyo na mimi nikaona bora nijitokeze nije hapo nianze mazoezi naye. Kuna watu wengi yani wanaona aibu, wanaona kwamba trainer ni mwanamke, kwa hiyo na huwa wanakuwaga na aibu yani kuja kujitokeza, lakini hamna kitu kama hicho.
Fatema anaamini kuna siku mapambano yake yataleta tija na wengi kubadili mfumo wao wa maisha ili kuwa na jamii iliyo salama.